And everybody say amen.
Hallelujah. Hallelujah.
While you're still standing, I'm going to ask Pastor Nnunu to come.
Wakati bado umesimama, nitaenda kumuomba Pastor Nnunu aje.
As Pastor Nnunu comes,
Pastor Nnunu anapokuja,
I want you to pay attention to what she's going to share.
nataka uwe makini sana kwa kile ambacho atatuambia siku ya leo.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki sana. Mungu akubariki Pastor. I love you. Amen.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. I have a meaning to sing this song. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Hey, hallelujah.
Hallelujah.
Tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa kuwa wewe ni Alpha and Omega. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, na wala hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Unatawala milele, unayejua miisho yetu na mianzo yetu. Wewe uliyetupa pumzi yako leo tunapumua. Wewe tunayekuita Baba, Baba wa dunia hii anapofariki, bado tunakuwa na Baba tunayemwita Baba. Wewe ni Mungu usiyechunguzika. Haleluya. Maneno yako yanasema ni Mungu usiyechunguzika. Ni Mungu ambaye mwanadamu hawezi kusema ya kwamba namjua, kwa maana umetuita sisi wote ni watoto. Hakuna adults in the kingdom of God. Hakuna watu wazima kwenye ufalme wa Mungu. All of us, we are the children. Hallelujah. Kwa maana kila wakati tunajifunza kutoka kwako. Father, we bless you. Father, I pray that you manifest your power today in the name of Jesus. Hallelujah. Father, we love you dearly. Oh, hallelujah. I love you so much. Hallelujah. Oh, ninakuona unaharibu kazi za giza. Mimi nakuona unavunja kazi za adui. Mimi nakuona unatoa maski pale ambapo adui alituwekea maski. Mimi Unatoa mipaka tuliyowekewa. Mimi naona unatoa swear, every swearing ambayo waliswear tuta become like that. Mimi naona tuna become, my Father, my King. You are the King of glory, strong and mighty, mighty in every battle. You are mighty. Hallelujah. We praise you. We love you. We honor you today.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wamewahi kuwa na njaa
How many of you have ever been hungry
ukapelekwa kwenye restaurant ambayo ni nzuri,
and then somebody take you to a very nice, prestigious restaurant
ukasema leo nitakula leo?
and you promise yourself, I'm going to eat today?
So when you come to the house of God,
Ukija kwenye nyumba ya Mungu,
it's some type of restaurant.
it is ni restaurant fulani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna chakula nataka kukupa
There is food that God wants to give you.
ambapo ukiondoka hapa
That after you leave this place, that you're going to leave here joyfully.
unakuwa na furaha sana. Mungu awabariki watu wa Mungu
May God bless you, people of God.
mnaopendwa na Mungu.
Whom God loves.
Hallelujah. Mungu awabariki. Mnaweza kukaa.
Hallelujah. May God bless you. You may be seated.
I have a word from the Lord.
Nina neno toka kwa Mungu.
I have a word from the Lord.
Nina neno kutoka kwa Mungu.
And I'm sure that it's from the Lord.
Na nina uhakika limetoka kwa Mungu.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Asante Mwokozi.
Thank you, Lord.
Somo letu la leo
Our lesson today
ni uponyaji wa nafsi iliyojeruhiwa.
is the healing for a wounded soul.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uponyaji wa nafsi iliyojeruhiwa
Healing for a wounded soul.
au iliyoumizwa
Or the soul that has been hurt.
au iliyoinama.
Or the soul that has been cast down.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wengi duniani
Many people on this earth,
tu wagonjwa,
we are sick,
lakini hatujui.
but we don't know that.
Na mara nyingi tunafikiri tukiokoka tu
And most of the time we think once we are born again,
hapo hapo tutaponywa.
we feel like we're going to be healed instantly after we're born again.
Kwa hiyo tunajikuta
So we've normally found ourselves,
tupo makanisani,
we found ourselves in church,
tupo kwenye Ukristo,
that we found ourselves being Christians, and we are in marriages.
tuko kwenye ndoa. Yule ambaye umempenda the most
The one you love the most
na ndio unayemuumiza the most.
is the one you hurt the most.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu twende kujifunza
Let us learn today
sehemu ya tatu ya ubinadamu.
the third part of being a human being.
Mwanadamu ameumbwa
A human being has been created
nafsi, roho na mwili.
body, spirit, and soul.
Hallelujah.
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 Roho yako inawasiliana na Mungu.
Your spirit communicates with God.
Nafsi yako ina connect na Mungu au na roho kupitia imani.
Your soul communicates to God through faith.
Lakini nafsi yako ina communicate na watu,
But your soul communicates with human being or people.
au nafsi yako ina communicate na mwili wako, alafu mwili wako una communicate na watu.
Your soul communicates with your body, and your body communicates with people around you.
Kitu ninachokwenda kufundisha,
What I'm going to teach you today,
nataka uelewe nini ni nafsi,
I want you to fully understand what is soul,
ili uweze kujielewa wewe mwanadamu una function vipi.
so that you may fully understand how you as a human being Function.
And I pray that your spirit will receive this.
Ninaomba kwamba moyo wako upokee ninachokifundisha sasa.
Kwa sababu kuna wengine wana unteachable spirit.
Because some of us have unteachable spirits.
We learn through pain.
Tunajifunza kupitia machungu.
Kwa sababu hatuko waangalifu.
Because we are not careful.
Na adui anatujua.
And the enemy knows that.
Wakati pastor anaongea kitu nilisimama.
When the pastor was speaking, I stood up.
Aliposema shetani ni mvumilivu kuliko uvumilivu wote.
When he said the devil is very patient more than any creature.
Kuna njia unaweza kuwa umezoea kuipita kila siku,
There is a way that you are accustomed walking daily,
usiku na mchana.
day and night.
Hauhitaji ramani.
You don't even need a map.
Usiku na mchana.
Day and night.
Hata wakikupiga upofu,
Even if they blind you, you will still be able to go through the road.
unaweza kupita hiyo njia kwa sababu umezoea kuipita
Because you are accustomed to walking through the road.
bila kujua kuna chatu kwenye hiyo njia
Even if there is a big snake on that road that is waiting for you.
alikuwa anakusubiri. I want you to think about that.
I want you to meditate on that. Think about it.
Na kwa sababu umezoea kuipita,
And because you are so accustomed to walking on that road,
na wakati mwingine unapita ukiwa peke yako.
and sometimes you walk alone.
Ukipita na watu,
When you walk with people,
yule chatu anajua anapita na watu, kwa hiyo siwezi kumdhuru.
that snake knows that you're walking with people, so he might not harm you.
Ukipita peke yako,
But if you walk alone,
anakuwa na kustadi.
he starts starting you.
Wakati mwingine unaweza ukapita unaongea na simu,
And sometimes you might be walking on the road, talking on the phone,
kumbe ndio siku ya kifo chako.
without realizing that that's the day of your death.
Watu hawapendi kuongelea kifo,
People don't like to talk about death.
lakini we die every day.
Lakini tunakufa kila siku.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hutaki kusikia kuhusu kifo.
So you cannot say you don't want to hear about death.
Kuna culture zetu wengine
We do have some of our cultures
hawapendi kuongelea urithi.
who don't want to talk about inheritance.
Bless you. Thank you. Wanasubiri mpaka kuwetoke kifo
They wait until death has taken place or happened.
ili wauane sasa.
So that's where they can start attacking one another.
Lakini mataifa yaliyoendelea
But those nations which are progressed, they see that is a problem.
waliona hili ni tatizo hili. Andika chini, hata kama una watoto 10, nani anachukua nini, nani anachukua nini,
They want you to write down who is going to get what before you die.
ili unapokufa kwenye familia kuwe na amani.
So after you die, there is peace in your family.
Haina faida baba anaondoka, wote mnagombana.
There is no point of when daddy dies and people, the relative who's left behind, are fighting among one another.
Amen.
Amen.
Amen. John, naomba upunguze kidogo microphone yako. Just a little bit. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nataka tujifunze kuhusu nafsi.
So I want us to learn about soul.
Itakusaidia, inanisaidia ninapodili na watoto wangu mimi mwenyewe.
It will help and it helps me when I deal with my own children
Kuona huyu amekamatwa wapi.
to see where they have been bound up.
Wale wanaofanya deliverance
Those people who do deliverance,
wanapokuwa wanawaombea watu,
when they pray for people,
si mnaamini sio watu wote wanaweza kufanya deliverance, eh?
so you guys believe that not everybody can do deliverance.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyo ni specific doctor in the hospital.
That is a very specific doctor in the hospital.
Hauwezi kumleta daktari wa tumbo ukampeleka kwenye ubongo.
You cannot bring a doctor who deals with stomach to deal with the brain.
Na daktari wa tumbo hampingi daktari wa ubongo.
And the doctor who does stomach cannot oppose doctor who does the brain, who deals with the brain.
Ni kanisani tu wachungaji wasiofanya deliverance wanagombana na wanaofanya deliverance.
Only in church, pastors who don't do deliverance, they fight among pastors who do deliverance.
Even kwenye system ya dunia
Even in the worldly system,
watu wanaheshimiana kutokana na walichokisoma.
people respect one another based on the knowledge they have or acquired.
Ukienda hospitali una shida ya tumbo la uzazi, hawezi kukuletea dentist,
When you go to the hospital and you have a problem with your birth, if you have a problem with your birth, they cannot bring you a dentist when you have a problem with your womb.
wanakuletea gynecologist.
They will bring you the right doctor who is a gynecologist.
Only in the church
Only in the church or kanisani.
Aliye mwimbaji anataka kuwa mchungaji.
Only in the church when a singer wanna be a preacher.
Only in the church.
Only in the church.
Mchungaji anataka kupinga nabii.
The pastor wants to oppose the prophet.
Only in the church.
Kanisani peke yake.
Ambaye hajawahi kukemea pepo anajifanya anajua mapepo yanavyo operate.
Who wants to rebuke the demons, want to act like they know how to rebuke the demons.
And that shows you.
And that shows you,
Nikaingia kwenye skini za watu.
I don't want to touch your skins.
Ndo kunaonekana hakuna kukua huko.
And that shows that we are not mature in the spirit.
Only in the church.
Kanisani peke yake.
Mwenye ndoa ya mwaka mmoja
Someone with 1 year of marriage.
anataka kufundisha kutengeneza semina ya wanandoa.
Only in the church is somebody who only been married for 1 year when I teach about marriage.
Only in the church.
Kanisani peke yake.
Mtu ambaye hajawahi kuishi Marekani huko Tanzania
Someone who have never been in America, lives in Tanzania,
anataka kuwafundisha Mungu walio Marekani,
want to teach people in America about the God in America.
na haujawahi kuishi uka experience
And you have never lived and experienced the sins in America.
dhambi za Marekani. Tulia.
Please relax.
Ni kanisani tu
Only in the church
ambaye mwimbaji
that a singer
hajawahi kusoma Biblia akaimaliza.
who never read the whole entire Bible, they can only sing,
Anajua kuimba tu. Anaweza akampindua mchungaji, akawa mchungaji na watu wakamfuata.
that they can overtake the pastor and people actually follow him to make him a pastor.
Kwa sababu tunafikiri utumishi ni karanga,
Because we think that ministry is just a peanut.
kwamba nitaenda tu pale nitanunua nitakula.
That they just go up there. If I just go over there, I can just buy.
Only in the church.
Only in the church.
Watu wanafikiri watagusa handkerchief ya mchungaji au mwenye anointing naye akaondoka na anointing.
Only in the church people think that when they touch a pastor's handkerchief, then they're going to receive anointing the same as pastor.
Sijawahi kuona daktari amekuwa dokta
I've never seen a doctor who has become a doctor
baada ya kushika joho la daktari mwingine.
after touching another doctor's robe.
Huo ni wazimu.
That is craziness.
Only in the church
Kanisani peke yake.
ambapo mtu anaweza akakaa
That if someone can sit down,
kwa sababu Mungu amemwambia kila atakachoomba atapewa.
that because they think that God said, whatever you ask, you shall receive.
Akaona ndoa ya mwingine nzuri,
Then they look at somebody's marriage and see that the marriage is beautiful.
akaanza kumwombea mume wa mtu, mke wa mtu afe ili yeye aingie kwenye ndoa.
And they start praying for one's wife to die so they can enter into that marriage.
Hauoni kama ni magonjwa hayo?
You don't think that's sickness?
Hamuoni ni sickness hiyo
You don't see that is sickness?
iliyojificha ndani ya kanisa?
That is hidden deeply in the church.
Ni only in the church
Kanisani peke yake.
ndio unaweza kumuita mchungaji
That you can call a pastor, Pastor honey.
honey, somebody else's husband.
You call somebody's husband honey.
Duniani wanakudunda.
I mean, in the world, they whoop you.
Only in the church
Kanisani peke yake.
wamama watu wazima
Grown women,
wanamfuata mchungaji kama wao ni watoto.
they follow pastor as if they are children.
Huyu ni baba wa kiroho.
They say, oh no, this is a spiritual father.
Watu wa duniani wanasema hivi, nyinyi mna wazimu, akili zenu ziko sawa, ziko sawa.
And the people in the world say, what is wrong with you? Are you guys crazy? Do you have the right mind?
Hata babako mzazi una mipaka,
Even your own daddy, you have boundaries.
lakini pastor huna mipaka.
But a real pastor in church, you have no boundaries.
Sickness in the church.
That is sickness in the church.
Na hayo ni matatizo ya nafsi.
And those are problems of the soul.
Una shida ya kupenda kupendwa.
You have a problem of being desperate to be loved.
Utotoni hukupendwa.
You want to be loved.
Utotoni hukupendwa.
Oh, when you are little, you will never be loved.
Kwa hiyo unaanza kutafuta upendo kwenye wrong places.
So you start seeking love at the wrong places.
Kwa hiyo mtu akikuonyesha upendo kidogo,
So when somebody shows you just a little bit of love, you just cross the boundaries.
unavuka mipaka. Only in the church.
Only in the church.
Hata kwenye baa,
Even in the bar, when somebody walk with their husband in the bar,
mtu akiingia na mume wake, jifanye umeelewa, kamguse mtu tako lake,
we ask like you are drunk and good, somebody touches somebody's
watakuondoa pale juu juu.
wife, they will remove you.
Only in the church.
Oh.
Watu wazima wenye nyege wanajifanya wanaofuata wachungaji, hawana nyege. Only in the church. I'm sorry, don't say it, just keep it. Only in the church. Kwa sababu watu ni wagonjwa. They need to go to the hospital. The body of Christ has a problem right now.
Mwili wa Kristo una shida sasa hivi.
Kwa sababu watu they are crazy.
Because watu wako na kichaa.
Halafu kule duniani wanasema huyu ndio tabia zake, ngoja aende kanisani akajaribu kanisa.
And then in the world, people say, that is her behavior. Let them go to church so they can learn.
Not in the church, only in the church.
That happens only in the church.
Very true, mama. Unaona hivi tunavisema?
You see the things I'm saying?
Wachungaji wengi hawawezi kuvisema.
A lot of pastors cannot say these words.
Kwa sababu wanaogopa kupoteza washirika.
Because they are afraid of losing members.
Kwa sababu washirika wao ndio wanawalisha na kuwavisha.
Because if their members are the ones who feed them.
Sio Mungu tena.
Not God anymore.
Nani alikuita umtumikie?
Who called you to serve him?
Nani alikuforce kuwa mchungaji?
Who forced you to be a pastor?
Nani alikuita?
Who called you?
Unafanya kazi, nani bosi wako?
You work, who is your boss?
Think about that.
Fikiria hiyo.
Kwamba kila mtu akifa atasimama mbele za Mungu kuelezea mambo ambayo aliyofanya duniani.
That once you die, everybody will stand before God for judgment to explain what you have done on this earth.
Mbinguni,
In heaven,
I feel the anointing. Thank you, Lord. Mbinguni
in heaven,
kuna vitabu.
there are books.
Kila mmoja wetu
Every single one of us have their own book.
ana kitabu chake. Toka siku ulipozaliwa
From the day you were born until you die.
mpaka siku utakapokufa. Siri zimewekwa kwenye vitabu.
All the secrets are kept in those books.
Habari ya vitabu au programs hazijaanzia duniani,
The things about books and programs did not start here on this earth.
zimeanzia mbinguni.
They started in heaven.
Calendars zimeanzia mbinguni.
Calendar started in heaven.
Sisi tumecopy from there.
We just copied everything from heaven.
Kwa hiyo kila kitu mbinguni kina kitabu.
So everything in heaven has a book.
Biblia inasema ukimpa Mungu maisha yako,
The Bible says, once you give your life to Christ,
anatoa jina lako kwenye kitabu cha hukumu,
He removed your name from the book of judgment and put in the book of life.
anakiweka kwenye kitabu cha uzima. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inaongea kuna vitabu vya wachawi.
The Bible says there are books of witches.
Wanaandika nini?
What do they write in those books?
Wanaandika uharibifu.
They write destruction.
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema wakina Paulo walivyohubiri,
In the book of Acts, the Bible says, when Paul was preaching, people received Christ.
watu wakampokea Yesu. Watu wachawi wakachoma vitabu vya uchawi walivyokuwa wanatumia kwenye uchawi.
Those witches, even they burn their books that they use for witching people, bewitching people.
Kwa hiyo ukiona leo wachawi wanaokoka,
So when you see the witch people get born again, there is nothing get burnt.
hakuna kinachochomwa. Ni kanisani peke yake wanakuja wanabana.
Only in the church they come and burn them.
Wanakuja wanakaa wanabana.
Oh, they come to church and just sit right there among us, among the members. They're hiding.
Yes.
They hide in the church.
You know why?
Unajua kwa nini?
Kwa sababu watu wanakuja kanisani wanakuwa wako vile vile.
Because people come to church and never change. They are the same.
Ukija Kanisani unataka mimba
If you come to church and want to get pregnant,
kwa sababu umeolewa na upati ujauzito,
because you're married and you're not conceiving,
ukaombewa ukapata mimba,
and we pray for you and you get pregnant,
alafu ukaenda vile vile ulivyo,
and you just go the same way you are,
usibadilike kuwa unamhofu Mungu,
you don't change to fear God,
umepata faida gani?
what benefit do you receive?
Nikija kanisani niko maskini,
If I come to church poor,
wakasema Mungu ukienda ukimuomba na kufanya unakuwa tajiri,
and we say that if you pray to God, God will make you rich, then I'll become rich, but my heart is not changed.
nikapata utajiri, lakini roho yangu sibadilishi.
I'm not changed.
Nikija kanisani niko mchawi,
And if I come to church and I'm a witch,
malizie,
you finish that.
nisitupe uchawi na wala usichomwe moto,
And I don't throw my witchcraft and to be burnt,
alafu kesho umekuwa mzee wa kanisa,
and tomorrow you become a elder of the church.
kesho kutwa umekuwa mabera wa mchungaji,
And the next day you become the next pastor.
ndio unambebea pochi na kumpelekea ofisini na kuirudisha.
You become a pastor's bearer. You carry the purse to the office and bring it back.
Utaacha kuliwichi kanisa wewe?
Aren't you not going to bewitch the church?
Tungekuwa tunasikiliza mahubiri na tunayafanya
If we truly listen to the preaching and follow or do what it says,
kama tunavyofuata sheria, nikivunja sheria nitawekwa ndani.
the same way we obey the law, unless if you don't obey, you're going to be locked up in jail.
Watu walisikia president ataleta polisi kanisani,
People heard that president is going to bring ice into the church.
watu waliacha kwenda kanisani.
People stopped going to church.
Jiulize, wewe unampenda Mungu unamchezea?
Ask yourself, do you really love God or you play with God?
Yaani Mungu aliyeshika uhai wako ashindwa kuwazuia wasije kuchukua.
That the God who holds your life, you think he cannot stop the ice to take you from the church?
Kuna level unatakiwa kujipandisha kimungu.
You must take yourself to another level spiritually.
Don't lie to yourself.
Usijidanganye.
Na wahubiri kama mimi hawapendwi.
And preachers like me, they don't like us very much.
Na sikuzaliwa kuja kutafuta kupendwa.
And I wasn't born to seek your love.
Tayari nimepata mume anayenipenda inatosha.
I already have the husband who loves me very much. That's enough.
Unajua kwa nini gave me the husband who loved me?
Do you know why God gave me the husband who loves me?
Kwa sababu ya assignment nilionayo.
Because of the type of assignment that I have.
Lazima nipe kitu niwe satisfied.
He has to give me something that will make me satisfied.
Kila kitu unapewa kutokana na assignment ulionayo.
Everything is given to you based on the type of assignment you have.
Pale ambapo hujui assignment yako ndio unaanza kuomba mambo makubwa makubwa.
Once you don't know truly what your assignment is, that's when you start all asking for big prayers.
Yaani mtu kama mke wa TD Jakes akifariki mimi nikaolewa na TD Jakes,
You start asking like, oh, a wife like T.D. Jakes, once she died and I become T.D. Jakes' wife, I will do mad things, big things.
nitafanya makubwa kweli. Hapo ulipo hujanunua hata nyumba.
And where you are right now, you don't even own a house.
Watoto wako wako kwenye drugs.
Your children are into drugs.
Wachunge kwanza wa kwako ndio uende ukachunge kanisa.
Guard your children first before you start trying to guard the church.
Ina make sense, eh?
Does it make sense to you?
Tunarudishana kwenye akili iliyokamilika.
Let us bring together ourselves to the right mind that is complete.
I see. Tunaenda kwenye nafsi sasa.
Now we are moving into the soul.
Tupo.
Are we together?
Unaona ambapo wengi wetu tunapenda kukutana na wahubiri wakubwa wakubwa.
You know how most of us desire to meet big preachers?
We have no idea.
Hatujui.
Jifunze kuonana na watu wakubwa wakubwa,
Learn how to meet big preachers or big people or people with status and learn their behavior.
jua tabia zao. Kuna wengine utajuta kwa nini uliwajua.
And some of them, you're going to regret why you even know them.
Kuna wengine wanaishi kwenye pride kiasi ambacho unamsogelea unasema what is this?
Some of them live in such a pride that when you approach them, you wonder and say, oh, what is this?
Wewe mpende tu kutumia TV.
Just keep loving watching TV.
Nafsi.
Soul.
Biblia inasema nafsi itendayo dhambi itakufa.
The Bible says the soul that sins will die.
Hajaweka jina.
Kwa sababu ukisema
They put names.
they did it.
Oh, they did not put names.
Ngoja niwatajie kitu kimoja ili muweze kuelewa.
I want to mention something so you may understand.
Unaona mtu ambaye wewe unamjua ni tajiri sana,
You see someone who's very rich,
ukaambiwa kwamba amekuwa broke, unashtuka.
and then somebody tell you, oh, now they are broke now, and you just, whoo, you are surprised or you're shocked.
Mungu anasema kitu kimoja tu,
God said one thing.
nafsi itendayo dhambi inakufa. Kwa hiyo wewe weka jina lolote,
So the Bible says the soul that sins will die. So you can put any name to that.
weka jina lolote la mkubwa yote unayemjua.
Put any name to that. Whoever is big, put their names to that.
He doesn't care.
God does not care.
When you touch it, you die it.
Ukigusa utakufa.
That's it.
That's it.
Wewe ndio utasema lakini fulani atakufa, atakufa.
What you are the one who's going to say, oh, are they going to die? Yes, they will die.
Title zetu ni za hapa duniani
The titles that we have are just here on this earth.
na vyeo vyetu ni duniani.
And our positions are right here on earth.
Lakini when it comes to the things of the spirit,
Lakini kila kwa vitu vya rohoni,
haijalishi wewe ni nani.
it doesn't matter who you are.
Nataka niwarudishe kwenye sense.
I want to bring you back to your senses today.
Kwa hiyo waheshimu watu
So respect people
kutokana na Mungu anavyotaka wewe waheshimu.
based on how God wants you to respect them.
Utaacha kuabudu watu.
You will stop worshiping people.
Wangapi wanajua ufanyaji kazi wa damu?
How many of you know the work or the purpose of your blood, how the blood works?
Very good. Na nitaenda kwenye nafsi, lakini nitaanza kwenye damu kwanza, kwa sababu ndiko kitu ambacho kitasaidia.
I will go to the soul, but first I'm going to start with the blood because this will help you.
Damu ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu.
Blood is very important in human being life.
Biblia inasema kwamba damu ndiko uhai wetu ulipo.
The Bible says your blood is where your life is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunaona kwamba damu ya mwanadamu
So we see that human blood,
inatumika na ufalme wa giza
it can be used in the dark forces in the dark realm
kuweza kupata vitu fulani fulani.
in order to get certain things.
Tunaita madhabahu altar.
We call the altar altar.
Yes. Kwa sababu maana ya altar, ya madhabahu ni sehemu ambayo mtu anaenda kuchinjwa, kitu kinaenda kuchinjwa, kinakuwa slaughtered.
Because the meaning of the altar is where you take something to alter it.
Kwa hiyo tunapokuja madhabahuni mwa Mungu,
To slaughter it, sorry. So when we come into God's altar,
tunamwambia Baba,
we tell God, Father, we say, Father, help us.
tusaidie, break us,
Tuvunje.
tubadilishe, ingia ndani.
Change us, come inside of us.
Ikifikia sehemu tunaenda kwenye altar tumezoea,
When it comes to a point where we go to the altar normally or as a casual thing,
unaweza ukamalizia.
you can finish that yourself.
Duniani lazima uwe unajua kujishtua mwenyewe mara kwa mara.
On this earth, you must learn how to remind yourself, to wake yourself up every now and then.
Hata mtu ambaye anapendwa na mume wake au na mke wake, kaa pembeni saa ingine ujiulize kwamba vitu gani namfanyia
Even those who are beloved by their husband or wife, but sometimes it's sit aside and say, what are the things that I'm doing to my wife or husband?
ambaye na mimi namfurahisha, sio yeye ananifurahisha mimi tu.
That I am pleasing him, not only me pleasing him.
That is for somebody, and I don't know who, but for somebody.
That is for someone. Yes.
Moja kati ya taarifa binafsi ambazo mtu anapaswa kuzijua
One thing that human beings need to know or learn
ni aina ya kundi ya damu lake.
is the type of blood you have.
Kikawaida kila mtu anapaswa kujua grupu gani la damu yupo.
Normally, everybody needs to know what type of blood you have.
Nioni sehemu ambazo watu hawajawa sana na maendeleo,
Only those places that are not developed,
ndo anaacha daktari tu ndo anajua grupu lake la damu.
they are the only place that people let the doctor know what type of blood they have.
Lakini watu wanapoanza kupata maendeleo, anataka kujua kuhusu afya yake. Kwa hiyo nina grupu gani la damu, unamuuliza dokta wako.
So once you start being developed or having knowledge, you start wanting to know about what type of blood you have. So you ask your doctor, what type of blood do I have?
Haiishii hapo.
Now, it doesn't stop there.
Na sio kama na walaumu, nawapa knowledge.
And I'm not just blaming you, I'm just trying to teach you something.
Sayansi ya viumbe hai, biology,
The science of biology,
inafunua kwamba kuna makundi makuu manne
it reveals that there are four types of things, four types of blood.
ya damu. Yaani makundi ya damu.
It reveals that there are four types of blood.
Kundi la kwanza ni A,
First type is three groups of blood. I mean, four groups of blood. The first one is group A.
ya pili ni B, la tatu ni AB,
There is a group B. And another one is group A, B.
na la mwisho ni O.
And then there is a group O.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kutokana na haya magrupu ya damu,
Based on these groups of blood,
kuna vitu ukila
there's things that you eat,
vinaweza vikakuletea shida.
they might bring you problems.
Kuna lotions ukipaka
The type of lotion that you apply to your body,
mwenzio inampendeza,
to other people look amazing,
lakini wewe unasema inanifanya nakuwa na vipele.
But then you say, oh my God, it makes my skin itch. Itch.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata hivyo, kutokana na uwepo wa gene protein
And because of the gene protein gene,
au kutokuwepo kwa jini hiyo,
or with the absence of that protein gene,
imesababisha makundi hayo
it causes those type of groups of blood
kuwa makundi 8
it makes those group of blood instead of being four to be eight, as follows: A plus, A minus, B plus, C minus, AB plus, AB minus,
kama ifuatavyo: A plus, A minus, B plus, B minus, AB plus, AB minus, O plus, O minus.
O plus, O, O minus.
Hallelujah.
Preach. Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Kila mtu hapa ana group lake la damu.
Every single one of us has their own type of blood.
Kitu tusichokijua sasa,
The one thing that we don't know,
kuna damu zikioana zikakutana
once there are some types of blood, when they mix together,
wanazaa watoto complicated.
they bring forth babies who are complicated.
Lakini tunapo fall in love
But when we fall in love, we don't look what type of blood each one of us have.
hatuangalii kuhusu hicho. Tunaishia kusema ni mapepo. Sio mapepo, ni uumbaji.
We blame on the demons. It's not demons, it's creation.
Kwa maana hiyo kuna principles
Therefore, there are some principles that you must follow.
ambazo lazima zifuatwe. The lack of the knowledge of that principle
Kutokuwa na knowledge of that principle, it will make you suffer on this earth.
kunakufanya unasuffer duniani. Napenda kukukumbusha mambo mawili makuu kutoka kwenye Biblia.
I want to remind you two major principles in the Bible.
Tumeumbwa tutambulike kama nafsi hai.
We were created to know ourselves as a living soul.
Let's go read Genesis 2:7.
Tusome Mwanzo 2 mstari wa 7.
Yes. Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah.
And I believe our children,
Ninaamini watoto wetu
they're so bright and intelligent.
wako na akili sana kabisa na wana uelewa mkubwa sana.
So there are some things I will be teaching, I will add science
Kuna vitu ambavyo nitakuwa nawafundisha, nitaongeza sayansi
for order for them to comprehend well.
ili kwamba waweze kuelewa vizuri.
Mwanzo 2:7.
Genesis 2 verse 7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Then the Lord formed the man of dust from the ground
akampulizia puani pumzi ya uhai,
and breathed into his nostril the breath of life.
mtu akawa nafsi hai.
And the man became a living creature.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Niliwaambia mambo mawili makuu kutoka kwenye Biblia.
I told you two major things of principle from the Bible.
Cha kwanza, tumeumbwa tutambulike kama nafsi hai.
The first one, we were created to be known as a living soul.
Hii andiko linaonyesha huo unafsi hai tuliupataje.
And the scripture here shows or reveals how we became a living soul.
Jambo la pili, damu ndiyo kiwakilishi
The second thing, the blood is the representation
cha uhai wa mtu.
of a human life.
Kwa maana hiyo, kudharau mambo ya damu ni hatari,
The things of despising the work of the blood is dangerous.
kwa sababu damu ndiyo kiwakilishi cha uhai wa mtu.
Because your blood is a representation of your life.
Nikiwa na leukemia, nikizaa mtoto anakuwa na chembechembe za leukemia.
If I have leukemia and I give birth to a child, the child will have the element of leukemia in their blood.
Let's read Walawi 17:11. Walawi kwa Kiingereza ni nini? Leviticus. Hallelujah, glory. Leviticus 17:11. You can read in English.
Okay? For the life of the flesh is in the blood.
Hallelujah, glory to God. Receive the glory, Jesus. Rudia tena.
For the life of the flesh is in the blood.
You can continue, actually.
And I have given it for you on the altar to make atonement for your souls.
I'm sorry. I feel to fly. When I read the word of God, I go, a word, a word. Anasema hivi, for the life of the flesh is in the blood, and I have given it for you on the what?
Yes. Altar.
To make what?
Atonement
To what?
for your souls.
Tunaongea kuhusu altar, souls and blood.
We are talking about altar, souls, and blood.
Lakini nitadwell kwenye nafsi.
But I'm going to dwell on the soul.
Kwa sababu tunasema nafsi itendayo dhambi itakufa.
Because we say the soul that sins will die.
Lakini hatujui nafsi iliyoumizwa inafanya nini.
But we don't know the wounded soul, what does it do?
A wounded soul
A wounded soul,
inaleta tabia ambazo ulikuwa hunazo.
it brings behavior that you never used to have them before.
Nafsi iliyoumizwa
A wounded soul,
inakubadilisha wewe kabisa.
it completely changes or alter you.
Unakuwa mtu mwingine.
You become a completely different person.
Kabla hujayapitia yale mabaya uliyoyapitia,
Before you go through the troubles that you went through,
ulikuwa mtu mwingine kabisa.
you used to be a completely different person.
Ukiyapitia magumu,
After you go through trials and tribulations,
unakuwa mtu mwingine.
you become a completely different person.
Watu wanaishia kusema huyu sijui yukoje.
And people keep start asking, what is wrong with this person?
Sijui amekuwaje.
How did she become?
She's wounded
Because she is wounded in her soul.
in her soul. She's saved, but she's wounded in her soul.
She is saved, but she's wounded in her soul.
Kwa hiyo huwezi kujificha ndani ya salvation
So you cannot hide behind salvation
ikiwa nafsi yako iliumizwa.
if your soul was wounded.
Nafsi yako lazima ikombolewe.
Your soul must be delivered.
Nafsi yako lazima iponywe.
Your soul must be healed.
Na wakati mwingine tukiwa ndani ya Mungu,
And sometimes when you're in God,
nafsi zetu zinaumizwa.
our soul becomes hurt.
Ulimpenda sana mume wako,
You used to adore your husband very much.
lakini baada ya kuolewa
But after you got married,
alifanya kitu, alikuumiza.
he did something bad to hurt you.
Afu yeye akasema neno moja tu, I'm sorry.
And he said one thing, I'm sorry.
Akajua amemaliza.
And thought that he's done.
Kumbe wewe kwako kimekuwa kidonda.
Not realizing that to you, that is a wound.
Anaishia kusema, yani huyu mwanamke sijui yukoje, nimeshamwomba msamaha sana lakini anisamehe.
And he just keeps saying, what is wrong with this woman? I've already asked for forgiveness, but she's not forgiving me.
Kimekuwa kidonda.
It become a wound.
Ulizaa mtoto ukampenda,
You gave birth to a child and you completely love that baby.
akaja akafanya kitu
And he did something
akakuumiza.
and hurt you terribly.
Ule upendo ukachanganyika na chuki.
That love got mixed with hate.
Ulimpenda mama yako sana.
You used to love your mother dearly.
Kwa sisi wa Afrika,
For us Africans,
ulipomjua Mungu sana,
after you got to know God truly,
Mungu akakufunulia mama yako ni mchawi.
God revealed to you that your mom is a witch.
Ndio alikufanya hayo yanayokutokea.
She's the one who did to you what you are experiencing today.
Ndio aliyokulogea mtoto wako ambaye ni mjukuu wake, mtoto wako ni kichaa.
She's the one who bewitched your child to cause your child to be crazy.
Baada ya kujua hayo,
After learning these things,
nafsi yako ikaumia.
your soul becomes wounded.
Kukatokea uadui kati ya wewe na mama yako.
Then become hatred between you and your mother.
But you are saved.
But you are born again.
Na Biblia inasema mpende adui yako,
And the Bible says, love your enemy.
waombeeni wanaowauzi.
Pray for those who persecute you.
Ni ngoma ya nafsi.
That is the problem with the soul.
Hivi unajua sasa hivi kwenye mwili wa Kristo, kwa Wakristo kuna uadui kiasi gani?
Do you know how much hatred is among Christians right now?
Think about that.
Fikiria hilo.
Mchungaji huyu
This pastor
anaomba kanisa la mchungaji yule lisijae,
is busy praying for that pastor's church not to be filled with people.
na ikiwezekana atakuwa anaenda kuwaambia wale washirika wa yule jinsi ambavyo mchungaji wao ni mtu mbaya, lakini yeye ni mchungaji mzuri, watu waje kwake.
It is even possible he will convince the members in this church to hate their own pastor so they can go to his church, not knowing that he himself something wrong with him.
Sijawahi kuona daktari bingwa
I have never seen the biggest
anamtrash daktari bingwa mwenzake.
surgeon trash another doctor.
Kwa sababu wanategemeana.
Because they depend on one another. They depend on each other.
Daktari akifanya operation fulani
When a doctor does certain surgery, operation,
ikawa haiendi well,
and it doesn't go as planned,
anaweza akadea akasema hebu mtafuteni daktari mwingine aje.
they will call and say, please look for another surgeon.
Kwa sababu mind ya daktari ni yule mtu apone,
Because in the doctor's mind, they want the patient to be well.
sio pastors.
It's not pastor.
That shows me many of us were not of God.
So,
Ni kutoka kwa shetani mwenyewe.
yes.
Dabashatabande daboko sobra kadaya basaya. Inamaanisha wachungaji wengi hawajaitwa, wamejiita.
That means many pastors are not called, they call themselves.
Ndio maana wanafikiri wanaweza wakarun makanisa vile wanavyopenda.
That's why they think they can run the church the way they want to.
Na ndio maana wanawafundisha washirika hata kama ni elimu inakupeleka motoni.
That's why they teach it, even members, whatever they want to teach, even if the teaching will take them to hell.
Kwa sababu sio wachungaji wa kweli.
Because they're not true pastors.
Mchungaji wa kweli
A true pastor,
akiangalia situation
when they look at certain situations, they see that this is not right.
anaona sio sawa, anamwita mchungaji mwingine,
They will call another pastor.
anamwita mchungaji mwingine,
They will give a call to another pastor.
anamwambia nina situation kanisani kwangu,
They will say, Pastor, I do have a situation in my church.
kuna huyu mwanamke tunamwombea sana afunguliwe,
There is this woman. We pray so much for her to be delivered.
lakini anampenda sana Mungu.
But she does love God very much.
Ameniambia haya haya haya,
She told me 1, 2, 3.
nifanyeje?
What should I do about this?
Kwa sababu wote tunamheshimu one master.
Because we all respect one master.
Lakini when you become a master
But when you yourself become a master to your own church,
to your own church, unawaloga wachungaji wa makanisa mengine.
you bewitch pastors about other churches.
I want you to listen to me very carefully.
I want you to listen to me carefully because I'm deep in the spirit.
I'm deep in the spirit. Unapokuwa mchungaji ambaye hukuitwa na Bwana,
When you become a pastor who has not been called by God,
uko kwenye biashara ya mashindano.
and you are in the business of a competition, when somebody's church becomes big,
Kanisa la mtu mwingine likiwa kubwa, haujui kama ameitiwa ukubwa.
you don't know that they have been called to be big.
Tuna wachungaji katika mji wetu completely ni wachawi.
We do have pastors in this city who are complete witches,
Huwa wananitokea usiku mimi na kunipa maonyo,
who appear to me in the middle of the night and give me,
lakini mimi najua kama ni wachawi.
they appear to me and try to give me advice, but I know they're witches.
Lakini ukisema kitu cha namna hiyo, washirika wanakushambulia, kwa sababu washirika nao wamelogwa vile vile.
But when you say this thing, the members start attacking you. Because even the members have been bewitched already.
Unaliona hili kanisa, mtu yote ambaye ni mchawi, nakwambia hawezi kukaa Nation Breakthrough.
You see this church? Whoever is a witch in here, they cannot be here in the nation breakthrough.
Atakaa miaka 2, mwaka wa 3 atakimbia.
They will see here for 2 years and then
Atakaa miaka 4, mwaka wa 5 atakimbia, kwa sababu somewhere tutamjua.
they will see here for 3 years. They will stay here for 3 years and then they will run away because we will identify you.
Sikuamka nikatokea Columbus,
I was not just woke up and find myself in Columbus.
nilitengenezwa kwenye kitabu cha mbinguni.
I was made and created. I was created in the book of heaven.
Waliandika mwaka huu mpaka mwaka huu, Donis and Nnunu will be in Columbus, Ohio.
They wrote 1 year to this year. The book was written, me, Donis and Nnunu will be in Columbus, Ohio.
Wewe ulio ndani, kitabu chako kiliandikwa.
Whoever is in this church, your book was written.
I want you to be confident
Nataka uwe na ujasiri.
kwa wito ambao Mungu amekuitia.
For God, what God called you to do.
Hakuna witch,
Hakuna mchawi, hakuna mwanga
hakuna sorcerer aliyewahi kupanga against your marriage.
ambaye who planned against your marriage.
Hallelujah. Pastor, I have a purpose to do that. Hallelujah.
Hallelujah.
Ambaye wewe ukiamua
So when you yourself decide
asifanikiwe, atafanikiwa.
that if you decide that they're not going to be successful, they won't be successful.
Nitarudia tena statement yangu.
I'll repeat again what I just said.
Hakuna witch from hell,
There is no witch from hell,
no sorcerers,
no sorcerers,
manabii wa uongo,
or even false prophets,
pastors ambao wana prophesy vitu vya ajabu ajabu juu ya maisha ya watu
even pastors who prophesy wrong things to people in order to give you fear,
ili kukupa hofu, ambao wataweza kufanikiwa
who will succeed
wewe ukijitambua.
Once you find yourself or know yourself.
Shida iliyokuweko ni mtu kujitambua.
The problem we have is you knowing yourself.
Unajua kwa nini unaomba?
Do you know why you pray?
Ili Mungu akupeleke
So that God can take you to your books so you can read it.
kwenye kitabu chako uweze kusoma page moja baada ya nyingine.
So you can read one page after the other page.
Shida yetu tunataka manabii watusomee
So our problem, we want our prophet to read for us our books.
na wanajimu watusomee
We want us our pastor to read for us.
na waganga dada yetu watusomee.
We want the witches to read for us.
Hallelujah somebody.
Hallelujah.
Lakini nimekuja kukupa news today.
Lakini nimekuja kupa, I came to give you news.
Unaweza kwenda kwenye kitabu chako wewe mwenyewe ukakisoma wewe mwenyewe na ukakielewa wewe mwenyewe.
I'm giving you that you can go to your own book to read it and understand it by yourself.
Kuna vitu vitatu duniani huwa havirudi.
There are three things on earth that will never come back.
Hayo nitakumbuka. My brain ina information ya hatari sana.
I hope you remember.
Cha kwanza, trust.
I have so much in my brain. The first thing is trust.
Second is time.
The second thing is time.
Life.
And the last thing is life.
Yes. Three things that you can reverse it.
Three things that you can never replace.
Cha kwanza ni time, ikienda imeenda.
The first thing is time. Once it's gone, it's gone.
Cha pili ni trust.
The second thing is trust. Once broken.
Utaaminiwa lakini watakuwekea mipaka.
They will trust you, but they're going to be boundaries.
Kwamba hapa hutavuka kwa sababu wewe nilikuacha ukavuka mwanzoni ukavuka.
That they're going to be boundaries because they trust you before, and now you broke the trust. Now they will never let you.
Cha tatu, once your spirit is out of your body,
And the third thing, your spirit, because once it's out of your body, you cannot come back.
huwezi kurudi tena. And huwezi kusema oops, let me go back, because no oops.
And you cannot say, oops, let me return to my soul, my body.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wanaofundisha, let me go a little bit deeper. Sijui level ipi mpo, lakini nitawarushia hivyo hivyo, mtalidaka, mkilishindwa mtalitema. Wanao practice kutoka nje ya mwili na kurudi,
Those people practice coming in the body and out of the body.
kuna jinsi wanafundishwa.
There is a thing they have been taught.
Natumwa wanaambiwa cha kwanza,
The first thing they are taught, the first thing is,
ukiwa una practice kutoka ndani ya mwili,
they tell you when you practice, when you're inside the body, when you are
ukiwa chumbani, ukiwa umeingia ndani ya chumba,
in the bedroom, lock your bedroom.
lock mlango, make sure mtu yote aingie ndani.
Make sure there's nobody comes in.
Alafu wamepewa time specific ambao mwili wako utatoka.
And they're given specific time that your body will come out.
Alafu wamepewa vitu vya kumeditate
And they are given things to meditate so the body can come out of the body.
ili mwili uweze kutoka. Lakini ukiwa umetoka ndani ya mwili wako, mwili wako umelala kitandani,
But once you leave your body, your body is laying on the bed.
mtu akiingia akafungua mlango akaingia akakuona,
When somebody opens the door and they see your body laying there, you cannot come back because they're gone.
huwezi kurudi tena, it's gone.
You cannot come back to your body. That's it.
Umekufa.
You're done. You're dead.
Kinachofuata ni tumpeleke, tumpeleke mama huyo, jamani, tumpeleke, tumpeleke.
What's next is that's what's left, that we are singing the funeral songs.
Mmesikia?
You hear me?
Kwa nini watu wa shetani wanajua ku keep their principles?
Why people of the devil know how to keep the principles?
Accountant,
You accountant,
CPA wanajua kutunza vitabu.
CPA. Those CPA and accountant, they know very much how to keep books.
Kwa nini sisi tuliookoka tunajifanya hatujui kutunza vitabu, lakini vitabu vyetu vya pesa tunajua kutunza?
Why, as people of God, we act like we cannot keep our books straight, but we know how to keep our books of money, money books.
Yes. Let me go to nafsi.
Let me go back to the soul.
Naongea kuhusu kutoka ndani ya mwili kuingia, kwa sababu yote hiyo ni nafsi.
I'm talking about getting in the body and out the body. That's all soul.
Kama kuna wachawi wananisikiliza sasa hivi wanasweti,
If those are witches who are listening to me, I know they're sweating right now.
wanajiuliza huyu ni pastor amejuaje hayo mambo?
They're going to ask me, this pastor, how does she know this?
Lakini Biblia inasema every knowledge belongs to the Lord.
Because the Bible said the knowledge belongs to the Lord and I reveal to whoever I love to reveal to.
Anamfunulia yule apendaye. Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Hey, I'm telling you, I feel like flying.
And I feel like flying.
No wonder alimba, I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Unajua kuna vitu Mungu akikujulisha,
You know that same things when God revealed to you,
kuna confidence inakuja ndani yako.
you gain a certain confidence inside of you.
Kuna mtu anasema nani anaimba wimbo wa duniani kanisani?
And somebody says, oh my God, why is she singing the worldly song in the church?
Let me ask you a question.
Let me ask you a question.
All good gifts come from where?
All good gifts come from where?
Huwa wanaziiba tu wanazipeleka kwa mwovu.
You know the devil steals and takes to the evil one.
Lakini bado mnaweza mkairudisha.
But you can still take them back.
Hallelujah. Na aliyekuwa na gift, usidhanie 24/7 anapotumia kwa shetani hajui kama imetoka kwa Mungu.
Hallelujah. And those who are gifted, they know when they're using their gift, they know this gift is from the Lord. Even though they are serving the devil, they know the gift is from the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa wale wazazi ambao watoto wenu walikuwa waimbaji kanisani na leo wanaimba duniani, msiogope.
For those parents who your children used to sing in the church and now they're singing the word, don't be afraid.
Watarudi, watarudi, watarudi.
They will come back. They will come back.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mlee mtoto katika njia ipasayo, na hata kama akiwa mkubwa akiacha, atarudi huyo.
Hey! Raise your baby the way that they should know. Even then, when they depart from me, they will come back to it.
You have to know to speak life to the things ambazo zimekufa kwenye maisha yako.
You must learn how to speak life to things that are dead in your life.
Usidhanie maadui watakunenea mema.
Don't think that your enemy is going to speak well to you.
Usidhanie wanaokuonea wivu watakuonenea mema.
Don't think the one who jealous of you is going to speak well to you.
Wewe nenea maisha yako.
You got to speak to your life.
I will not die, I will live.
Say that I will not die, I will live.
Be a prophet to yourself, of yourself.
Be a prophet of yourself.
Yes.
Hallelujah.
Very important in these last days we live.
This is very important in these last days.
Tunaishi nyakati ambazo
We are living in a time that
the book of Timothy inasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
the book of Timothy said people will be love of themselves, who praise themselves, who love money,
wenye kujisifu, wenye kupenda fedha, wasioheshimu wazazi wao,
who do not respect their parents,
wenye mfano wa utauwa lakini ukizikana nguvu zake.
who have a godly form of godly, but they deny his power.
Kwa hiyo ukisubiri wakunenee mema,
So if you wait for them to speak well to you,
umekwisha.
you are done. You're finished.
Sinaweza kusimamia hapa, nilikuwa nimemaliza.
Can I finish right here, Pastor?
Let's go to the blood.
Twende kwenye damu.
Kwa hiyo uhai unakaa ndani ya damu.
The life is in the blood.
So kiufupi ni hivi,
So in short, this is what I'm about to tell you.
wewe u nafsi hai,
You are a living soul,
ila uhai wa nafsi yako uko ndani ya damu.
but your life is in the blood.
Kwa hiyo damu yako ikipungua ukapata 3 points,
So when your blood goes low and you become 3 points,
nafsi inatoka.
your soul is out of your body.
Kwanza unaanza kuishiwa nguvu.
First of all, you start losing your strength.
Damu hiyo, damu ina mambo wewe.
That's the power of blood.
Unaanza kuishiwa nguvu.
You start losing your strength.
Unaanza kutokujielewa.
Then you start not knowing yourself, unconscious, and then you pass out.
Unazimia. Damu hiyo.
That is the work of the blood.
Unajua Mungu alipoumba dunia na alipomuumba mwanadamu,
Do you know when God created man and created the earth?
the way alipomuumba mwanadamu,
The way he created a man,
amemuumba kiajabu sana.
he created him wonderfully.
Damu ina uwezo wa kufunua aina ya nafsi ulionayo.
Blood can reveal what type of soul you have.
Hivi unajua kuna watu wengine unaweza ukamuumiza sana aka walk away
Do you know some people, you can hurt them so badly and they walk away and will not come back ever?
na asirudi tena.
Mwingine ukimuumiza sana enda kuchukua gani.
And some of them, if you hurt them, they go grab a gun.
Wote mliokuwa hapo you be gone.
Both of them, you're gone.
All of
All of you, you'll be gone.
Akirudi
Once they come back with the gun, everybody's gone.
anawamaliza naye anajimaliza.
He killed everybody and he killed himself.
Aina ya nafsi
That is a type of soul.
iko ndani ya aina ya damu, group la damu. Watu wengi hawajui. Hiyo ni sayansi.
The type of soul is in the type of blood. That is science.
Madaktari wana siri nyingi.
Doctors have this lot of secrets.
Unaweza kukuta wapelelezi wakiwa wanakupeleleza wanataka kujua mpaka group lako la damu,
You see that there are some secret services.
ili kujua mesi unaoweza kuifanya.
The Secret Service will search you what type of blood you have.
Mapepo yakija kukustudy wewe ambaye ni mtu wa Mungu,
When the demons come to study you, man of God,
wanakustudy capacity yako kwanza,
they study your capacity first.
kwa sababu wanajua watu wengine hawana capacity.
Because they know other people don't have capacity.
Unampiga mara moja, akienda chini hanyanyuki.
Once they bind, they kill you, you go down.
Mwingine ana capacity ya kuswear,
But if you come with a high capacity, when you come with a high capacity,
ana karoka paka, hata ukimuumiza sema wewe tunaenda chini wote, unamvunja mguu anakuja na mguu kwa sababu tumetofautiana.
there are some people. Yes.
So when you deal with people, be careful.
Yes, when you do people, be careful, because everybody has different capacity.
Yale mambo ya kusema huyu ni mdogo wangu tu,
When you cannot say, oh no, this is my sister.
don't say that.
Don't say this is my sister.
Atakushangaza.
They will surprise you.
Yale mambo ya kusema huyu ni mtoto wangu tu. Unajua ni wazazi wangapi watoto wamefanya vitu, wamepewa ripoti wakasema mwanangu mimi amefanya hivi.
Do you know how many children have done things that their parents wonder, is this my child?
Huyu ni mchungaji.
Neno la Mungu ni tamu.
The word of God is sweet.
Wanauliza fulani amepata mapacha, kwenye damu yao kuna mapacha.
They ask themselves, how come they have twins? Do they have twins in their blood?
Unajua naishia kusemaje? Ah, inawezekana mume wake.
Then they say, oh, maybe it's from his husband's side. I mean, her husband's side.
Just hold. Mume wangu ananiambia kitu sikielewi.
Wait a minute. My husband is telling me something. I need to understand.
Hallelujah. Nifikiri naonywa. Asante pastor. Okay. Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani hata sijui niliona upande gani. Nafsi, roho, mwili, yote. Damu. Okay. Utafiti wa wanasayansi wanatujulisha
The research of scientists will tell us or reveal to us
afya na mwenendo wa akili ya mtu
the health of how human beings walk or think
Yes.
inatokana na taarifa na tabia inayolingana na group la damu.
is based on the type of blood you have.
Kwa hiyo kule kwenye giza wanapokushughulikia,
So in the dark realm, when they deal with you,
wakitaka kukuharibu,
when they want to destroy you,
wanasema kama hauna namba, hauna jina la huyo unayetaka kumharibu, tupe jina la mama yake mzazi.
they say, if you don't have the name, her name or her number, just give us the number of the name of her mother.
Hata kama una jina la babake,
Even if you don't have the name of her father,
lakini ukipata jina la mamake mzazi, make sure ni mzazi,
but if you have the name of the mother, make sure she's a biological mother.
tuletee.
Bring it to us.
Yes. Unajua kwa nini naweka ufalme wa Mungu, ufalme wa giza na sayansi?
Do you know why I combine the worldly, dark world, and science?
Ili uweze kuelewa the seriousness.
So you can understand the impact of the seriousness.
Kwa hiyo Vitu fulani fulani vinatokana na magrupu ya damu fulani fulani.
So there are certain things that are caused by the type of blood or group of blood.
Kwa mfano, kuna group la damu watu wako well organized,
There are type of blood that people are super duper organized.
na kuna type of blood watu wachafu.
And the type of blood that people are very dirty or disorganized.
Kuna group la damu watu wako well organized, waungwana na wana nidhamu.
There are type of blood where people are very well organized and they are kind. And they're also,
Okay, let me say it this way. A group, let me go straight to the point.
okay?
A group are well organized, muungano na nidhamu.
Okay, group A, they're well organized, they're kind, and they're well mannered.
B, selfish, watu wenye wivu na usuda.
Oh, type B, group B, they're selfish and they're jealous.
Sasa wewe mwenyewe unajua group lako, kwa hiyo unaweza kujiambia kwamba uko wapi nikitamka
And they're envious. You know what type of blood you have.
Group O, wepesi wa imani na matumaini.
Group O, that's me. Group O, we are easy with faith and we have faith.
Hallelujah. A, B ni watu wasiotabirika
A and B, they are unpredictable people.
au wasioeleweka.
You cannot really understand them.
Kwa hiyo wewe usigombane na watu kwa sababu hautaweza kuwabadilisha.
So please don't fight with people because you cannot change them.
Ni damu iko inazunguka, utapiga mtoto mpaka uchoke.
It's the type of blood that circulates.
Lazima uengage the realm of the spirit
You must engage the realm of the spirit
kuweza kudeal na kitu kilichokuwa kwenye damu yake.
in order to deal with what is inside of the blood.
Ndio maana kukawa na damu ya Yesu inayokwenda kwenye kila aina ya grupu ya damu
And that is why there's a Jesus blood that goes in every type of blood and change the blood and give the DNA of Jesus.
inabadilisha, inaipa DNA ya Yesu. Kama ulikuwa ni mvivu, unabadilishwa.
If you are lazy, you become changed.
Kama kuna magonjwa, kunabadilishwa.
If you have diseases, they change.
Kama kulikuwa na uhuni, unabadilishwa.
If you are mhuni, you can change.
My God, I feel the presence of God.
I feel the presence of God in here.
I feel like nilikuwa loaded, nimedondosha kitu.
Hallelujah.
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 When you understand this, unapokuwa na bosi ana act vingine, unasema this is that kind of blood that I need to apply the blood of Jesus.
When you understand this, and when you have a boss who is acting weird, you say, this is the kind of blood that I need to apply the blood of Jesus.
Kwa sababu the death ilivyokuwa inapita Misri, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, you will plead the blood.
Because when the blood was working in Misri, God told the children of Israel, He said, you will plead the blood.
Utaweka damu kwenye sura ya mlango wako wa mbele.
You will apply the blood of Jesus on the hem of your door.
When the spirit of death ikipita,
When the spirit of death passed through, and they see the blood.
hallelujah, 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 glory to God.
Hallelujah. Glory to God.
Kwa hiyo twende kwenye nafsi iliyoumizwa, tabia zake.
So let's go to the wounded soul and its characteristics.
5 minutes. Nimeelezea vitu vinavyojificha kwenye damu.
I reveal to you what things are hiding behind the blood.
Kwa hiyo hata unapokuwa na marafiki,
So when you have friends,
you'll be strange kumuuliza rafiki yako, hivi wewe group gani la damu lako?
you'll be very fast to ask your friend, what type of blood do you have?
Lakini kuna character ukiziona unajua ehe.
But when there's some character, when you see them, you know, this is the blood.
Okay, here we go. Pastor Donis, you want me to give you the microphone? I just want to go to a place niweze kueleza. Okay, Pastor ameniambia time. Okay. Nilikuwa nafundisha uponyaji na okay. Malango ya nafsi, kitu gani kinaweza kuingia kwenye nafsi yako kikatoka, eh?
What type of doors can come in your soul and come out of your soul?
Amen. Thank you, Pastor. All right, give me 5 minutes every now. Malango ya kwenye nafsi,
The doors of your soul
hisia,
is feelings,
nguvu ya maamuzi.
power of strength, I mean power of decision,
Okay, thank you. Okay, vitu vinavyotoka kwenye nafsi,
things that are coming out of your soul,
hisia, feelings, nguvu Ya maamuzi.
feelings, Ability to make decisions.
Maamuzi yako yote unayoyaamua yanatoka kwenye nafsi yako.
All the decisions that you make, they come from your soul.
That's why nafsi inaweza ikakudanganya.
And that is why your soul can deceive you.
So nafsi na moyo mara nyingi kwenye Biblia inakuwa interchangeably.
So that is why your soul and your spirit are interchangeable in the spiritual realm.
Your soul and your heart.
Your soul and your heart.
Unakumbuka in the Bible, the Bible says the heart is a deceitful thing
Do you remember what the Bible says? The heart is the most deceitful thing above all.
above all. Anasema nani awezaye kuijua?
Who can know it?
Hata we mwenyewe au mimi hujijui.
Even yourself, you don't even know it.
Ndio maana wote mnaweza kumuongelea mtu
And that is why you can speak about someone
au mnajua tabia yake mbaya,
or know their bad behavior.
lakini na yeye ana comment kwenye hiyo tabia mbaya ambayo na yeye anayo.
Even in themselves, they comment about their own bad behavior that they possess.
Hamuelewi.
You don't understand.
Fulani mwizi kweli,
You say somebody's a thief.
na yeye yuko hapo hapo.
And the thief is right there.
Yaani wizi wake huwa anaushangaa sana.
And the thief says, oh, I'm really surprised about his stealing behavior.
Nyie hamjawahi kuona watu ambao wanauiba waume za watu na wenyewe wanashangaa wengine wakilala na wake za watu?
Have you ever seen people who steal somebody's husband and they wonder when somebody else sleeps with somebody else's husband?
Au mnaweza ukamshangaa mtu ambaye anawinda mume wa mwenzie, lakini anashangaa mwingine aliyetembea na mume wa mwenzie.
Oh, you wonder about someone who always follows somebody's husband, who want to steal somebody's husband, and then
Anawanda mwingine akiwa amechukua mke mume wa mwenzie.
they wonder about when somebody else steals somebody's husband.
Unajua nini?
You know why?
The heart is very deceitful.
Because the heart is very deceitful.
Yaani wewe ukiwa usio mcha Mungu,
If you don't really worship God truly,
wanayofanya wengine na wewe utafanya vile vile na watakushangaa na wewe pia.
you will do exactly what other people do, and people will wonder about you too and say, what's wrong with them?
Ina make sense, eh?
Does it make sense to you?
Yaani hapo nakurudisha kwenye akili zako, usijifanye you are holy than thou, tulia kwanza.
I'm bringing you back to your senses. Don't act like you're so holy.
Mimi huwa napenda kuwarudisha Wakristo kwenye akili zao.
I love to bring Christians back to their normal sense.
Wachungaji wao wanakasirika, lakini nasema tulia baba, rudi kwenye sensi zako kwanza.
The pastors get mad.
Haujafika mbinguni bado, kaa chini tuongee.
The pastor get mad. I tell you, come back to your senses. You're not in heaven yet. Sit down. Let's talk.
Kuna wachungaji ambao yani wanapenda heshima kuliko zile anazopewa Mungu.
There's some pastor who loves status or respect more than God himself.
Utafikiri wao wanajua kumrespect Mungu hivyo.
As if they know how to respect God.
Something that you wanted you have to give to the Lord.
Whatever you want, you also have to give back to the God, to the Lord.
Mchungaji mmoja alinitolea mpya.
Oh, one of the pastor gave me something new I've never heard before.
Biblia inasema wana wa Israeli wakiingia kwenye nyumba ya Mungu,
The Bible says when the children of Israel entered the house of God,
kwenye tabernacle, walikuwa wakiingia
in the tabernacle, they used to enter,
hawaruhusiwi kumpa Mungu kichogo. Do you remember that?
they were not supposed to give God the back of their head.
So when you walk like this to go to the house of the Lord,
So when you walk like that to go to the house of God, in the Jewish culture,
Jewish culture, Biblia inasema kwamba usimpatie Mungu kisogo.
the Bible says, do not give God your back of your head. Don't turn around.
Lakini in Revelation ina maana yake.
But in the book of Revelation, there is a reason for that.
Lakini Jews wakitoka kwenye nyumba ya Mungu
But when Jews come out of the house of God,
hawageuzi, hawageuki.
they don't turn around.
They come like this, out like this.
They walk backward. They walk backward.
Kwa sababu they fear God.
Because they fear God.
The level of God that
Respect, respect.
respect ya Mungu walio nayo sisi hatuna idea.
The level of respect they have for God, we have no idea.
Nilikutana na mchungaji hapa Marekani.
I met the pastor here in America.
Ukiingia ofisini kwake, ukiwa unatoka, unapaswa kutoka namna hii.
When you go into their church, in their office, when you come out, you have to walk backwards.
I was like, okay, who do you think you are?
I said, what? I asked the pastor, who do you think you are?
I didn't say it, but in my mind I said, who do you think you are?
Oh, in my mind I wonder, who does this pastor think he is?
What is that? Is that a cult?
Is that a cult? Why do they want to walk upward backward?
Yaani wewe unataka kujiweka kwenye level na Mungu. Wewe una matatizo wewe.
You want to put yourself in the level of God.
Mimi nasema kanisani kuna wagonjwa wengi.
I just say we have so many sick people in church.
And ukiwa normal wanakushangaa.
And when you are normal, people wonder.
Kwa sababu lazima uwe unaumwa kama wao. Ukija normal unachukiwa.
When you are normal, people hate you. When you are sick like them, you are just like them.
Si ni kweli?
Isn't that the truth?
Napenda kuengage na watu. Hisia, emotions,
Emotions,
ni matukio yote yanayohusisha furaha, kulia,
it's all the emotions engage happiness, sorrow,
huzuni,
sadness, to be happy, to be joyful.
kuchangamka. Hizo ni hisia.
Those are all feelings, emotions.
Nguvu ya maamuzi.
The power of decisions,
Yes, willpower.
the willpower.
Kuchukua hatua juu ya jambo fulani lolote
To take action about something
ili kufika utekelezaji
in order to reach a conclusion,
ipo katika nguvu ya maamuzi
it's in the power of decision,
ambayo ni lango ndani ya nafsi.
which is a door inside of your soul.
Kwa hiyo huwezi kusema kila kitu shetani alikusukuma wewe,
You cannot say everything that devil pushes you to say,
kwa sababu umepata power ya maamuzi.
because you have been given power of decision.
That's it right there. That's it.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Here.
Shetani anakuongezea tu pale ambapo your will is taking you.
The devil only give you where your will takes you.
Pale ambapo wewe mwenyewe unajipeleka. Biblia inasema jaribu halikumpata mtu isipokuwa lile ambalo ni kawaida ya wanadamu. Kila mtu atapata jaribu na ni kawaida, lakini Mungu ataweka mlango. You have to be very careful when things happen to you and you put on the devil, because the day that will be thrown in the lake of fire, the devil will not be there. The devil come pembeni akasema nafsi inarushwa hiyo, kwa sababu nafsi itendayo dhambi itakufa.
My God, my Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusiweke kila kitu kwenye mapepo, tusiweke kila kitu kwenye uchawi na uganga. Vitu vingine ni maamuzi yetu.
Kabisa.
Don't put everything on witchcraft. Some things is our own decisions.
Right.
Mtoto ni rebellion, oh, amelogwa, hajalogwa,
No, no, no. Your child is rebellious because you say they are witches.
hajapigwa huyo.
No.
Tuliopigwa huwa tunarudi nyuma kidogo. Unajua nani, nitapigwa usiku mzima. Kuna unajua nini? Mzee wangu alikuwa anapiga kiasi ambacho kuna kitu kikiona, hata kama marafiki wanaenda, unasema mimi sitasubutu.
That's it.
Ndio uzuri wa baba, anadunda kweli. Mama unaweka feelings, baba ananyosha mstari, you will never do this.
That's it. That's it.
Nyumbani zamani unakuja na ukimwi, unapigwa kwanza, unapelekwa hospitali.
That's what it's true.
Hakuna kusema unajua siku hizi, unaona mahubiri ya siku hizi, wachungaji wanaanguka left and right. Why you become a pastor if you know that you have that weakness? Kaa nenda kale viazi huko kwanza, tulia huko, kula viazi vikumalize. Hata kutuingizia mambo ya ajabu ajabu makanisani.
Oh, some people kula viazi to fornicate.
Kanisa inakuwa halina mfano.
And the church has no example.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mfano kanisani. Kwani tutakuwa wachungaji jamani?
Why are we pastors if we have no good example for our people?
Kuna vitu ndio mtu unaweza ukaanguka kibinadamu, lakini unafanya vitu ambavyo kesho wewe ni mchungaji.
There's some things you can fall,
And then you want everybody to respect it, to respect what the Bible talks about fornication.
but you do. But
Pole mwana, pole pole.
Once you fornicate, that's it. Fornication is a blood covenant. Yes, and so once you fornicate, that's it. God leaves you. Just like Samson, once he fornicated, God departed from him. The power left him.
Mind iko kwenye nafsi.
Your mind is in your soul.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Give me a few minutes. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Help me, Father, to get those notes. Yeah, thank you, Lord. Nafsi yako inaweza ikawa damage kutokana na mambo uliyofanyiwa.
Your soul can be damaged based on what was done to you.
Kupitia milango mitano ya nafsi, nafsi inakuwa imedhoofika au imeumizwa.
Through 5 senses or 5 doors on your soul, your soul must be damaged or weak.
Kutumia kusikia,
From hearing, through seeing,
kutumia kuona, kutumia kunusa,
through smelling, through eating, tasting, and through feelings,
kutumia kula. Yes, kutumia feelings. Nafsi yako inaumizwa.
your soul can be damaged.
Umewahi kuona mtoto aliyezaliwa amekuwa mpaka miaka 3
Have you ever seen a baby who is born up to they're 3 years old and they stop growing?
alafu akaacha kukua? Tunasema mtoto huyu amedumaa.
We say this baby is stop growing, or
Kuna kitu kimemtokea kikamdumaliza.
something must have happened to make them not grow again.
Na mara nyingi kisayansi inaweza kutokea kwenye damu, inaweza kutokea kwenye mgongo, nikimaanisha bone marrow, inaweza kutokea kwenye mifupa.
And most of the time, scientifically, it could happen in the blood. It could happen in the back. I mean bone marrow. It can happen in the bones.
Kwa sababu ujue vipawa
Because you don't know the ability, the gift, and the star are in the bone.
na nyota ziko kwenye mifupa. Ndio maana Biblia inasema the anointing inakaa kwenye mifupa, inakaa kwenye minofu.
And that's what the Bible says. The anointing sits in the bone. It's not in the bone.
Ndio maana walipozika mwili wa mtu wa Mungu, walipokwenda kuzika maiti nyingine, ile maiti ilifufuka.
That's why when they bury the body of the man of God, when they went and buried another body, that body rose up.
Walipokwenda kuzika maiti next to Kathryn Kuhlman, yule mtu alifufuka, kwa sababu hisia hazikai kwenye mifupa.
When they went to bury another body to the next, that body rose up. Because the feeling don't stay in the, because but the soul, yes.
Mifupa inashika anointing, lakini nafsi inashika hisia. Usipojua kulinda nafsi yako, anointing haitafanya kazi. Usipojua kulinda nafsi yako, shetani atakupiga. Usipojua kulinda your soul, you will end up in hell. I'm telling you, people of God, you will be used on earth with God, but your destination will be in hell. Why? Because you didn't know how to control your soul. So the devil don't control your soul. Yourself, you tell yourself, I will never do that. Protect your soul. Hakuna aliyepewa jukumu la kulinda soul yake.
Nobody was given responsibility to guard it, to guard your soul.
Tumezaliwa na mama mmoja,
We were birthed by one mother,
lakini we have different souls.
but we have different souls.
Na sio lazima nikubaliane na kila kitu mamangu anachosema cha uovu
I don't have to agree with anything demonic my mom speaks.
ambacho ni evil, kwa sababu nitaenda motoni.
That is evil. Because I'll go to hell.
Hapa sasa ndio ambapo tunadili na andiko linalosema mtii baba yako na mama yako upate kwa siku nyingi za kuishi duniani.
Right here, that's where we say, obey your father and your mother so you may have many days on earth.
Nafsi yako imepewa uwezo wa kujua uovu na wema.
But your soul has been given grace to know good and bad.
Kwa hiyo hata kama andiko linasema vile na mamako anasema, unachagua kipi kisawa na kipi ni uovu.
So even though the Bible says that you choose.
Kwa sababu nafsi ya mama yako inaweza kuwa ovu vile vile.
Yes.
Nafsi ya baba yako inaweza kuwa ovu vile vile. Nafsi ya mtoto wako inaweza kuwa ovu vile vile pamoja na pasta wako.
So your soul can be evil. You choose. Even though the Bible says obey your parents, but if your parents is doing bad, you yourself, you choose what's good to follow and what's bad to not follow. That's a summary.
You are the leader of your soul.
You're the leader of your soul.
Don't let nobody fool you.
Yes.
Miaka uliopewa kuishi duniani, wewe ndio unaongoza maisha yako.
You, the years are given on earth, you are the one who determine your life.
People nowadays huwa wanasomewa Biblia na wachungaji. Mimi nashindwa kuelewa.
People these days, they let their pastor read the Bible to them. I don't understand that.
Yaani mwenzio anakula utamu wote, anakupa mchuzi. Baada ya kutafuna.
They eat all the good things and they just give you the leftovers.
Utaoza meno wewe.
Your teeth are going to be body decayed. Tooth decay.
Tulipo hata archbishop akisema kitu natulia kusema amelitoa wapi?
Where we are now, you even when Archbishop stand to say something, you just question, where did he get this from?
Is that right?
Isn't that the truth?
Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako ndio itapotea.
Because why? Because your soul is the one which is going to get lost. You're going to lose your soul.
Marekani wana mafundisho fulani
In America, they have certain teachings.
kwamba ufanye kile ambacho mtumishi wa Mungu anakuambia.
There is a teaching here in America that says, follow exactly what the preacher is telling you to do.
Do what the man of God is telling you to do.
It says, do exactly what the man of God is telling you to do.
Lakini mara ya mwisho nimesoma Biblia yangu, kulikuwa na young prophet ambaye aliambiwa alipoingia pale, usile wala usinywe wala usilale.
But the last time I read my Bible, there was a young prophet who was told, do not eat, sleep, or wake up.
Akatoa message, akaanza kuondoka.
He gave a message. He started walking away.
Here comes old prophet.
And here comes an old prophet.
Akamwambia alale na kunywa na kula.
And the old prophet told him to sleep and to wake up and to eat.
The young prophet akamwambia, lakini Mungu ameniambia nisifanye hivyo.
The young prophet said, no, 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 but the Bible, God told me not to do that.
The old prophet said, but the Lord, the angel of the Lord appeared to me and told me to tell you that.
The old prophet said, the Lord, angel of the Lord appeared to me and told me to tell you that.
And the young prophet ate.
And the young prophet ate.
Alipomaliza kula, the old prophet
After the young prophet finished eating, the old prophet said,
akamwambia, you're going to die.
the old prophet told the young prophet, you're going to die.
Let me tell you something, people of God.
Let me tell you something, people of God.
Kuna watu zamani walikuwa na nguvu ya Mungu
The people of God who had power of God back then, now the power is given to you.
ambao leo umepewa wewe. Wana uwezo wa kuja kwako na kujua kwamba wao walikengeuka.
They are able to come to you and know that they fall before or they fell short before.
But they used to carry the anointing in their loins,
They used to carry anointing in their loins, in their bones.
in their bones. Na wakaona zimewaacha kwa sababu nguvu ya Mungu kuacha utajua.
They used to carry the anointing, and then now the anointing is departed from them, and they know that.
Wakimwona mtumishi wa Mungu mdogo anaibuka,
When they see a young prophet emerge,
wanafikiri kumtrip up.
they have a purpose to trip them up.
Wanafika kwa nini? Kumtrip up.
They want to trip them up.
Ili nini? Ili tuanguke wote.
So they can fall, both of them, they can fall together.
Kwa hiyo vitu wanasema watumishi wa Mungu, hata Nnunu akisema,
So God, people of God, whatever the people of God speak,
Prophet Nnunu akisema, inajicontract na the word of God, don't take it.
people of God, even if Pastor Nnunu says something, if it contradicts itself to the word of God, don't follow it.
There is no God's junior on the earth. Hakuna junior wa Mungu hapa.
There is no God Junior on earth. There is Donis Junior, but there's no God Junior. Oh yes, you understand? Yes, I do understand. I get it.
Amen.
Amen.
Tusimame.
Let us stand.
Hallelujah, glory.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah, my God.
Amen. Hallelujah.
Imenipata?
You guys understand?
Yaani unajua Mungu aliniambiaje? Mungu aliniambia kitu kwa sababu sio kuambia mpenzi wangu. Maana aliniambia hivi, yaani kuna vitu vingine
God told me there are certain things.
najua nimemtuma Nnunu Columbus.
God told me there are certain things I sent Nnunu to Columbus.
Kwa hiyo kwa sababu nimemsend Nnunu Columbus,
Because I sent Nnunu to Columbus, you can send this one to California.
huyu hapo mtumeni California. Yaani Mungu anakuamini mpaka anasema mji fulani una fulani tayari.
God trusts you enough to say, this city has already somebody else.
Kwa sababu Biblia inasema, Pastor Donis, walipozika watumishi wa Mungu wenye uzito kwenye mifupa yao, that area walizika.
The Bible says, Pastor Dennis, when they bury man of God, we have power in their bones. The area they bury the people of God, you see Catholics?
Ndio maana unaona Catholics wanawaita watu saints, So and so.
They call people saints. They call people saints.
Wao wanajua, lakini wengine hatujui.
They know. Other people don't know.
Wanasema pale wanapozikwa ile mifupa, pale place inaitwa holy place, kwa sababu wale waliozikwa walikuwa na influence duniani.
They know when they bury their bones, they bury those bones, they call holy place. Because those people have been buried, they use have influence on the world.
Wewe na mimi tutakapokufa tunaacha influence gani?
When we die, what type of influence will leave behind?
Kama tunakosea kosea, tunakosea kosea, what kind of influence tutaiacha duniani?
If we keep falling,
Ukifanyiwa tu ubaya umerudi nyuma.
oh yeah.
Ukisema na ndugu umerudi nyuma.
Oh yeah.
Ukisema hiki umerudi nyuma. Hebu niambie.
What type of influence do we have if somebody do anything small, you backslide?
Lazima uiambie nafsi yako, nikiondoka duniani nimeacha alama.
You must tell your soul, once I leave the earth, I'm going to leave a mark on this earth.
Nasikia Benson, nikiondoka duniani nimeacha alama.
Guys, you hear me? When I leave the earth, I'm going to leave a mark.
Kama ni utajiri, kama ni anointing, kama ni nyota, kama ni watoto nimewazaa wametoka kwenye kitovu yangu, wataacha historia.
If it's rich, yes. Yes. Yes.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Tell yourself in the name of Jesus.
Yes.
Acha kuishi kinyonge nyonge kwa sababu umeumizwa na huyu fulani amekuacha. Unajua potential yako wewe.
Woo!
Potential yako unaijua.
Do you know your potential?
Hivi unajua watu wakikuendea kinyume wewe ukawa stand still, baadaye huwa wanarudi.
Yes.
Kwa sababu wanagundua we were wrong.
Yes.
Lakini most of us watu wakienda wrong na sisi tunafuata kwenye wrong huko.
Exactly. Sorry, I couldn't.
Hallelujah.
Hallelujah.
Twende tuziombee nafsi zetu sasa.
Let's pray for our soul.
Omba healing to your soul.
Pray for healing on your soul.
Kwa sababu pastor, nimejifunza
Because the past I've learned
nafsi inaleta mambo hatari sana.
that your soul can bring so many bad things.
Inaweza kukuletea uchungu wa hatari sana.
It can bring pain so dangerously.
Unajua nafsi ndio inaleta vidonda vya tumbo.
Do you know the soul, that's what brings the ulcers in your belly?
Maumivu yaliyokuwa kwenye nafsi yanapeleka tumboni.
The pain in the soul, they come to your belly.
Unaenda to have cancer.
You end up having cancer.
You end up to have blood pressure.
You end up having blood pressure.
Unaenda kupata shida ya mifupa kwa sababu ya nafsi.
You end up having bone problem because of the soul.
Bwana akitusaidia.
When God help us, that's what the Bible says in the book of Psalms.
Ndio maana Zaburi inasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau sheria ya Bwana.
Oh, my soul, worship the Lord. Do not forget his ways.
Nafsi ina tabia ya kusahau sheria ya Bwana.
The soul has a tendency to forget the ways of God.
Roho yako haina shida kumfuata Mungu, watu wa Mungu.
Your spirit has no problem to follow God.
Nafsi inaanza kupigana.
Your soul starts fighting.
Unaamshwa ukaombe,
Somebody wake you to pray.
unaanza kufanya vitu vingine.
You start doing other things.
Roho inakwambia go and pray.
Your spirit tells you, go pray.
Kumbe umeamshwa wakati roho ya kifo inapita.
You are not knowing that you've been woke up when the spirit of death is passing through.
Siku moja nilikuwa niko kanisani.
One day I was in church.
Thank you, Father.
Thank you, Father.
And then kanisani walikuwa wanafanya praise.
And in the church they were doing praise and worship.
And I heard the Spirit of God told me go to pray.
And I heard the Spirit of God telling me, go pray.
Nikaanza kuongea na ile spirit ya Mungu.
And I started talking to the Spirit.
How am I going to pray and people there in the church?
But then I started telling to my spirit, how can I pray when people are in church?
Na mimi ni one of the viongozi.
And I'm one of the leaders.
Nikasikia Roho Mtakatifu anasema go to pray.
I heard the Holy Spirit say, go pray.
Nikaendelea kusifu, nikasema nitaomba tu hapa hapa.
I start praising and say, I'm going to just pray right here.
Nikasikia Roho Mtakatifu anasema get out from here and go to pray.
I heard the Spirit say, get up from here and go pray.
So nikatoka kanisani, nikaenda eneo karibia na chooni, nikaanza kuomba.
So I get out of the church, and I went by the toilet, and I started praying.
Roho Mtakatifu akaniambia, this moment and this hour, Pastor Donis anapaswa fariki.
Holy Spirit told me, this moment and this hour, Pastor Donis is about to die.
Kuna ajali inamwendea.
There is an accident about to follow him.
Omba, break the spirit of death.
Pray. Break the spirit of death.
Baada ya 20 minutes, Pastor Donis anaingia kanisani.
After 20 minutes, Pastor Donis walked in church.
Anakuja ananiambia, leo ilikuwa nife.
He told me. He said, today I was supposed to die.
Nikamwambia what happened?
I said, what happened?
Akasema nilikuwa nimechoka sana.
I was very tired.
Anasema nilikuwa 270.
I was 270 and I fell asleep while I was driving.
Nikalala huku naendesha na niko 7 miles.
And I was 7 miles.
Hallelujah somebody.
Hallelujah, 70 miles.
Na anaweza kukupa signals when people are in trouble.
And God started giving you signals when people give you trouble.
Kama unaamshwa uombe, hauombi unaendelea kulala.
If you are waiting to pray and you don't and keep sleeping, your soul lies to you.
Nafsi inakudanganya kwa sababu nafsi inakupa raha.
Because the nafsi give you joy, tells you just sleep a little bit.
Lala kidogo,
Your soul tells you to sleep a little bit more.
utaamka baadaye, sikuomba tu.
It tells you you're going to wake up later to pray.
Alikuwa line ya kwanza, unajua ziko kama line 4.
He was on the first lane.
Akalala.
He fell asleep.
Akaja line ya pili, hajitambui.
Then he switched to the second lane. He didn't even know.
Akaingia line ya Hajitambui.
Then He moved to the third lane. He has no idea.
Alikuwa anakuja line ya nne.
He was on the fourth lane.
Kuna semi truck.
But there was a semi-truck.
Wakaamka.
Then he woke up.
Do you remember that?
You remember that, Pastor?
Do you remember, Pastor Donis?
You remember?
Alipoamka akasema Jesus.
When he woke up, he said, Jesus.
Akasema Jesus.
When he said Jesus, then the car, the car started walking straight.
Akasema gari kakaa sawa. Nani awezaye kufanya hayo?
Who can do those things?
The mighty God you serve can heal you.
The mighty God you serve can heal you.
The mighty God you serve can protect you.
The mighty God you serve can protect you.
Let's pray.
Let's pray.
Weka mkono wako tumboni.
Put your hand on your belly.
We're going to talk to that belly.
We're going to talk to our belly.
That the rivers of joy will come out of your belly.
That the rivers of joy may come out of your belly.
And I will welcome my pastor to pray for that.
And I welcome our pastor to pray for us.
Hallelujah.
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 Every hand lifted, every hand lifted.
Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako.
One hand lifted, one hand on your belly.
Mkono mmoja umenyanyuka, mkono mmoja kwenye tumbo lako.
Speak after me.
Ongea baada yangu.
Say, Dear Jesus, I come before you.
Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
I am a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
I have sinned against you
Nimetenda dhambi mbele zako.
secretly.
Nimefanya dhambi kisirisiri.
But today, I repent all my sin.
Lakini leo natubu dhambi zangu zote.
I need you, Jesus.
Nakuhitaji Bwana Yesu.
Come into my life.
Njoo katika maisha yangu.
Forgive me.
Nisamehe.
Stay in me.
Kaa ndani yangu.
Dwell in me.
Kaa ishi ndani yangu.
Wash my sins away.
Osha dhambi zangu kabisa.
Take over my life.
Chukua maisha yangu.
Lead me.
Niongoze kuanzia sasa.
From now, I belong to you.
Na belong to you.
In the name of Jesus, I surrender to you.
In the name of Jesus. I surrender to you.
I surrender to you.
I surrender to you.
Take my life.
Take my life.
Make it yours.
Make yours.
I love you, Jesus.
I love you, Jesus.
Again, I repent all of my sins.
Again, I repent all of my sins.
All of my sins.
All of my sins.
Please forgive me.
Please forgive me.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Now begin to pray. Father, in the name of Jesus, Lord, we thank you for your people today.
Now, oh yes, Father.
We thank you, Lord, for everybody in this room. Oh, Lord God, you know us by names. You know us by names. You know us by blood. You know us in all ways, in all manners. In the name of Jesus Christ of Nazareth, the name above all names, Lord God of mercy and grace, nobody else but you. We ask you to forgive us, Lord God. We pray of ourselves in the name of Jesus. May your blood cleanse us all in the mighty name of Jesus. Change us, deliver us, Lord God. Oh, mold us, Lord. Mold us, Lord. Mold us, Lord, and make us after your own will. In the mighty name of Jesus, we need you like never before. You know our souls. You know how wounded we are. You know everybody's wounds. You know who has been wounded so bad. We all need you today. We all need you right now. We need you right now. We need you right now. In the name of Jesus. Oh, heal our wounds, Lord God. Heal every soul. Heal every soul. Heal every soul. Heal every soul. I come against every demonic power that is holding on to somebody's soul. I come against every demonic spirit that is holding on to somebody's soul. Katika jina la Yesu, kila pepo linaloshikilia nafsi ya mtu, ninatuma moto kwenye kila soul. Natuma mtu, natuma moto, naamuru moto katika kila soul, kila nafsi, kila nafsi iliyoshikiliwa na mapepo na uchawi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaamuru moto, naamuru moto, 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 moto kwenye nafsi, moto kwenye nafsi. Wewe shetani, wewe mapepo, achilia uchungu, uchungu kwenye nafsi, uchungu kwenye nafsi, Achilia, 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 achilia. Uchungu, uchungu toka, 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 toka. Uchungu toka, toka, toka. Wewe pepo uliyeshikilia, wewe pepo uliyeshikilia nafsi ya yule dada, nafsi ya yule mama, nafsi ya yule kaka, na kumamuru utoke. You demon spirit, you demon spirit that is holding on to that soul, that pain, I command you right now by fire, come out, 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 in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kela mama mama mandalabo, yandelebo sikabela, riana na mama mama mama, yandolo moya baba siria, ikapala mama mama, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, waangalie wanaoonewa sasa hivi, wako wanaoonewa, wengine wanaonewa na wachawi, wachawi wanaoonea, wachawi wanawaroga kila siku. Leo, leo ninaamuru moto wa ulinzi ukawazunguke popote walipo, popote walipo. Naamuru moto ukakulinde kila pepo linalokuzunguka, kila uchawi uliofanywa juu yako ukuachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lakini moto, naamuru moto, naamuru moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Father, thank you. I bless your holy name. In Jesus' name. Glory to Jesus. Every wounded soul, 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 hear the word of the Lord. You shall recover. You shall be healed. You shall recover. You shall be healed. You shall be delivered. You shall be delivered. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hear the word of the Lord. You wounded the soul. You wounded the soul. Hear the word of the Lord. You shall recover. You shall be delivered. You shall be delivered. Every pain, every pain, every sickness, every sickness, come out of that soul. Come out of that soul. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Hela banda dabo. Hina mama mandi. Hela la mama mando. Zela la mama mandi alobo. Kendelandi amando doboya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, we thank you. We give you the glory, praise, and honor. In Jesus' mighty name. And everybody shout amen. Come on, shout amen. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Put your hands together and bless the Lord in the name of Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. As we're getting ready to bring our tithes and our offerings,
Tunapojiandaa kutoa matoleo yetu,
You will see a name on the comments, the name Doris.
Utaona jina la Doris kwenye comment.
She's going to post the information to give your offering if you want to give to this altar today.
Atatoa information ya kutoa sadaka kwenye kanisa hili leo.
Just look for the name Doris.
Tafuta neno Doris.
That name will give you the information.
Hilo jina itakupa information.
But also any other name, you'll see the information to be able to give to this altar.
Lakini pia jina lolote ambalo utaona litakupa maelekezo ya kutoa kwenye altar yetu hii.
You can give through Zelle.
Unaweza kutoa kwa kutumia Zelle,
You can give through Cash App.
unaweza kutoa kwa kutumia Cash App,
You can call us and we can give you any other ways.
unaweza ukatupigia tutakupa jinsi ya kutoa namna yoyote ile.
But you feel that you need to give today,
Lakini ukijiona kama unataka kutoa siku ya leo,
especially after hearing this word
especially baada ya kusikia neno hili leo
and after this kind of prayer,
na baada ya maombi kama haya,
it's very important that you give also.
ni muhimu sana utoe.
You need to seal your prayer with your offering.
Inabidi ufunike maombi yako kwa sadaka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Father, we thank you now.
Baba, tunakushukuru in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Thank you for everybody in this room.
Asante kwa kila mmoja ndani ya chumba hiki.
I pray for everybody who is getting ready to give.
Naombea kila mmoja hapa Baba ambaye yuko tayari kutoa, gusa mioyo yao ili kwamba waweze
Touch their heart so they'll give more than normal.
kutoa zaidi ya kawaida kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu waweze kutoa kwa sababu ya vita vyao wanavyopitia, waweze kutoa kwa sababu ya kule wanakoelekea kwa jina la Yesu.
They'll give because of their battles. They'll give because of where they're going. In the name of Jesus. Touch them, Lord.
Gusa Baba, Roho Mtakatifu waongoze kwa jina la Yesu.
Holy Spirit, lead them in Jesus' name. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jiandae kutoa sadaka yako
Prepare yourself to give.
kama uko nje ya nchi,
If you are outside the country,
nchi ya Marekani,
outside America,
na unapenda kutoa sadaka,
and you would love to give your offering, and you have been pushed or asked to give,
unasukumwa kabisa, unasukumwa moyoni na Roho Mtakatifu,
you feel through the Holy Spirit inside of your heart
anakusukuma kabisa kwamba utoe sadaka
that pushes you to give offering on this altar.
kwenye madhabahu hii. Usinyamazishe hiyo sauti.
Don't stop that voice. Don't silence that voice.
Tutumie ujumbe, tutakwambia namna ya kutoa ukiwa hapo hapo nchini kwako.
Send us a message and we can give you a way how you can give on this altar.
Utaweza kutoa ukiwa kwenye nchi yako hiyo.
You can give in the same country you're in.
Usiogope, unaweza ukatoa kutoka nchi yako hapo hapo ulipo.
Do not be afraid. You can give exactly where you are in your country you're in.
Tuendelee kujiandaa sadaka zetu.
Let us prepare ourselves to give.
Kama unahitaji bahasha, nyosha mkono na Elder Gladys atakupatia bahasha
If you need an envelope, raise your hand and Elder Gladys will give you an envelope in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Jesus.
Jesus.
Jesus. Kila banda dadabo. Jesus. Elder Gladys ataleta chombo hapa.
Elder Gladys, she's going to bring us the offering bucket.
If you're ready, you can bring your offering.
Kama uko tayari, njoo ulete sadaka yako.
Now, for those who gave with your phone,
Ambao wametoa kwa kupitia simu,
come with your phone, touch here.
njoo na simu yako ukaguse chombo cha sadaka.
But those of you who gave with your phone from far from here,
Ambao wametoa kwa kutumia simu, ambao wako mbali,
touch your phone wherever you are.
gusa simu yako pale ulipo.
Just touch that phone.
Yes, gusa simu yako.
I command that when you touch in the name of Jesus,
Nina command when you touch your phone in the name of Jesus,
nguvu ya Mungu ikuone,
that the power of God may see you,
na Bwana macho yake yakuone,
and may the eyes of God see you as well.
na Bwana akutendee
And God do something for you in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee.
May God Do something for you.
Bwana aione sadaka yako katika jina la Yesu Kristo.
May God see your offering in the mighty name of Jesus.
We thank you, Jesus.
We thank you, Lord.
Tunaomba tusimame sote sasa.
Please stand up.
Hebu tunyoshe mikono mbele.
Now let's stretch forth our hands.
Nitamwomba Benson aje kuomba,
I'm going to ask Brother Benson to come pray.
na ataomba kwa ajili ya sadaka na kufunga ibada,
And he's going to pray for the offering and also to close our service today.
na tutakuwa tumemaliza katika jina la Yesu.
And that will be finished then. In Jesus' name.
Let us all pray. Father, we come before your presence. We thank you for the word that came forth. And we pray that, Father, our souls have been changed. And that, Lord, whatever word that you gave to us, we shall adhere to that, O King of Glory. And that, Lord, you shall continue to minister to us, O Jehovah Father. Lord, for those who have been able to give, I pray that right now you shall meet them at their point of need, O King of Glory. Open doors so that, Father, they may have more, Jehovah Father. Lord God, be their provider, O Jehovah God. You know their needs, O Jehovah Father. You know the needs of this church, O Jehovah Father. Lord, we just want to thank you for that church building that you're bringing, O God. Father, you said you shall do it, O King of Glory. And Father, we thank you because it is done in the realms of the Spirit. We thank you, Father, because it is time that you shall manifest it in the realm of the physical, God. Father, as we get ready to close this service, oh Father, we pray that God, we commit this week unto you, Jehovah Father. Lord, you know every one of us, O King of Glory. Those who are sick, Father, may you bring healing, O Jehovah Father. Those who have been discouraged with everything that is going on in this world, oh Father, give them this encouragement, oh Father. Let them rely on you, O Jehovah Father. We bless you and exalt you because there is none like you. In Jesus' name we pray. Amen.
Hallelujah. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord fight your battles. May the Lord see you. May every tear that came out of your eyes speak before God in the name of Jesus. Every soul that is wounded, may it receive healing in the name of Jesus. May God give you joy in the name of Jesus. May God elevate you in the name of Jesus. And may God see your sacrifice for him in Jesus' name. And everybody say amen. Amen. Mungu awabariki sana. You may be seated. Na washukuru sana mliojiunga nasi Facebook. Mungu awabariki sana. We will see you again next time.